Wataqarrub ilayhim bima yuhibbunahu liyaqumu bikhidmati as-sahir. Kwa hivyo awatii kwa kile wanachokipenda wale mashetani ili waweze kumtumikia huyu mchawi sahir. Fasihru min ta'limi shayatin, uchawi ni katika mafunzo ya shetani. Qala ta'ala walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, mashetani ndio waliokufuru. Wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, wao wafunza watu uchawi. Kwa hivyo hii ni njia ya kwanza. Upande wa pili, athaniyatu ma fihi min da'wa ilmi al-ghaib, ndani ya sihr kuna madai ya kujua mambo yaliyofichikamana ya ghaib. Wa da'wa musharakati llahi fi dhalika, na madai makubwa ya kuwa wao washirikiana na Allah katika kujua ghaib. Wa hadha kufrun wa dalal, na hii ni kufr na ni upotofu. Qala ta'ala walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq ay nasib. Wajua wale wanaofanya uchawi na kuchukua ilmu ya uchawi kuwa hawana chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili walijua fika, hawana shaka nalo. Na wao wajua pale wanachokifanya ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao wajua kuwa kile wanachokifanya kesho watakuwa ndani ya moto wa jahannam milele, waliyadhu billah, lakini bado wafanya. Alafu maisha gani ya dhiki, ya kutembea uchi usiku, sio ya kufanya nini, ya kufanya vituko, ya nini dhiki zote hizi? Ukaishi na amani wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wataka nini? Kwa nini wajitia kwenye dhiki yote hii ili mtaani watu wakuogope? Kuna watu wengine akili zao ndogo, eti afanye yale mambo ili atishie watu mitaani. Mimi wewe nitakufanyia hivi, utamfanyia nani? Nenda katishie wenzako wale makhurafi khurafi na nani wale ambao wafuata vitu kama hivi. Manake hili la kusikitisha ni kuwa utapata wanaofanya hivi wengine miji khurafi hufanya sana mambo kama haya sana, na nyinyi chunguzeni. Haiwezekani, haiwezekani mtu wa sunna hata mmoja akawa ni mchawi, haiwezekani. Na nyinyi angalieni wale ambao wafanya kazi kama hizi, utaona nani? Khurafiyun. Sababu mambo yao khurafi khurafi tu ndio wanavyofanya. Wewe angalia katika hizi dhikri za kukohoa wanazozifanya nini hizi? Wao kwa nini wafanye dhikri? Wafikiri wajikaribisha kwa Allah? La, angalia wanachokiimba pale. Madad ya Jailani, madad ya Jailani, shirk akbar mukhrij min al-milla wal iyad billah. Da'watu ghairi Allah, mtu amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara tuwashapandisha, umpandisha nini? Sisi twajua kuwa anayemtaja Allah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Lakini tuamwona mtu katika jasho aruka juu akishuka chini, kisha ghafla mpandisha mashetani. Wengine warongo, wengine warongo. Ndiwaambia hapa mmoja akishapandisha wale waita maruhani kama wanavyosema wao, pandisha maruhani, eti ruhani wake ashuki paka sinia ya pilau. Wallahi rabbi, yuko hapa hapa tu, na kama atasikia haya maneno yeye wajua anamkusudia yeye. Akipandisha taka pilau, mtaka pilau, paka apewe pilau sinia moja, aipige yote peke yake, ati ndio ruhani lake la shuka lile. Huu hawa sasa wafanya mzaha pia, katika ule mzaha wao pia wafanya mzaha. Yenyewe dini yao ile ni mchezo, upuzi ule, kisha yeye wafanya mzaha ndani ya upuzi aliokuwa nao. Wallahi sadiquni ya ikhwan, hadha hasil, haya tokea mitaani tu. Ndio ukaona sana wao waingia katika masala nini ya sihr, ya uchawi.